Ruto hiyo kwa taifa, masuala ambayo tutakuwa tunayachambua hapa studioni. Lakini kwa sasa hebu tusikie watu ambao wanatoka eneo la Mombasa wanalipi la kusema. Mwanahabari wetu Fatma Bugu tunaungana naye mbashara. Fatma, wa Pwani wanalipi la kusema kuhusiana na hotuba ya rais?
Naam, bila shaka wana mengi ya kusema kuhusiana na hotuba yake rais hii leo, hasa kutokana na yale mambo ambayo ameyasema, ukizingatia kwamba kuhusiana na mambo ya kusitishwa kwa wadhifa wa CAS pamoja pia na ununuzi wa magari ya serikali kusitishwa kwa kipindi cha mwaka mmoja na mengi ambayo rais ameongelelea. Niende tu moja kwa moja kwa mmoja wa mkazi hapa kaunti ya Mombasa. Ukianza kwa majina yako, labda maoni yako ni yapi kuhusiana na hotuba hii?
Mimi kwa jina naitwa David Maundu na kisiasa naitwa Ipasua Mwamba, na kwa hivyo nastahili nipasue pale pameoza, wapelewe. Jambo la kwanza, wewe Ruto ulifanya urafiki na vijana na hukujua vijana sio wa kuandaliwa. Uliandaa vijana, ongoje wa kuandae. Angalia vijana wanakuandaa, sababu uliwadanganya pesa mfukoni. Utawala ni wao. Wewe umekuwa mtu wa kwenda nchi mara kwa mara kwa mara ukitumia pesa ya umma. Madaktari wamekoma. Zile pesa umetumia kwenda za nje, wendi na milioni 10, unaenda na milioni 100. Hao madaktari si wangelipwa? Unawanyanyaza na mishahara unakata, unawaambia unajengewa nyumba, na mtu hakuna mtu ambapo ana namba ya ploti ile ambao unaenda kumjengea, ajui ofisi ni wapi, anaweza kuja kuuliza pesa zake za NSSF zinajulikana. Mtu akilitaya anaenda mahali fulani kudai pesa yangu. Hizo za nyumba itadaiwa wapi? Ofisi gani?
Naam.
Kitu cha kwanza. Kingine, ofisi wa Mudavadi uondoke, uyumo.
Naomba umalize.
Ulituambia BBI ni mbaya, mbona unatumia BBI?
Haya, asante sana. Hayo ni maoni yake. Na tukimalizia tu labda kwa kifupi, maoni yako ni yapi, na labda unahisi kwamba rais kuna mambo ambayo ameyaacha katika mkato huu wa bajeti?
Kwa majina naitwa Sharif. Mi naona rais hivyo alivyofanya anaendelea fresh, lakini hajafanya vizuri kulingana kama amekata ofisi ya mkewe, ofisi ya Gachagua, azidi kukata mambo mengi. Kuna mambo mengi vijana analilia ambapo bado hajafikia. Sasa asitudanganye tu ile kuona ati amefanya hivi na hatujaona ukweli. Tunataka atende mambo anayosema, afute mawaziri. Huyu Koome mkubwa wa polisi angekuwa ashamfuta kazi, watu wengi wameuliwa kabla ya kufanya mambo hayo. Sasa afanye mambo ambayo yanaonekaniwa. Hao ndio yangu kwa ufupi.
Naam, asante sana. Na mtazidi tu kuchukua maoni kutoka kwa wananchi kuhusiana na hotuba hiyo ya rais, na mengi zaidi ni katika taarifa zetu za hapo baadaye, lakini kwa sasa narudishe usukani kwako Kichuna.